Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Lakini wakati huo pia jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata Mohamed Saidi Kisukari. Huyu ana miaka 43, ni dereva, ni mkazi wa Kimara mkoani Dar es Salaam. Huyu tumemkamata kwa kosa la kuendesha gari kwa njia ya hatari na kusababisha kupinduka na kusababisha vifo vya watu wawili. Hili tukio limetokea usiku wa kuamkia leo kwa maana ya Julai 9, 2025 huko katika kijiji cha Bagiro, kata ya Tegetero, wilaya ya Morogoro vijijini, ambapo gari lililokuwa likisafirisha maiti lenye namba za usajili T 492 EHP aina ya Toyota Rosa ya minibus likiendeshwa na huyu dereva niliyemtaja anaitwa Mohamed Saidi Kisukari iliacha njia na kutumbukia kwenye korongo na kusababisha kifo kwa watu wawili. Hao watu hao waliokufa walikuwa wakisindikiza maiti ni jinsia ya kiume na walikuwa wakisindikiza maiti ambaye ni ndugu yao. Aidha, katika ajali hiyo waombolezaji wengine walipata majeraha kiasi ambao wanaendelea na matibabu. Majeruhi watano wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu zaidi. Miongoni mwa majeruhi ni pamoja na yule dereva ambaye yuko chini ya ulinzi wa polisi. Uchunguzi wa awali katika eneo la ajali umebaini kuwa dereva wa gari hilo aliendesha kwa mwendo kasi bila kuzingatia jiografia ya eneo hilo ambalo ni milima, miteremko na ambalo lina kona kali. Kwa hiyo gari wakati wanakata kona, basi akashindwa kumaliza kona, akawa ametumbukia huko kwenye korongo lenye urefu wa kina cha mita 80. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na ukaguzi wa magari ambayo yanatumika kubeba wanafunzi. Ukaguzi huo kama mtakumbuka ulianza Juni 10, 2025 na bado unaendelea. Lakini mpaka kufikia Julai 9 kwa maana ya jana 2025, jumla ya shule 90 zimefikiwa na magari 147 yamekaguliwa. Katika ukaguzi huo magari 97 yalikuwa katika hali nzuri na kuruhusiwa kuendelea na kazi za kusafirisha wanafunzi. Lakini magari 50 yalikutwa yakiwa katika hali ya ubovu ambapo yamefungiwa na yamefunguliwa namba na yamefungiwa kufanya shughuli hizo za usafirishaji hadi yatakapotengenezwa na kufanyiwa ukaguzi kwa mara nyingine tena.
Mimi Mohamed Saidi Sukari, natokea Dar es Salaam, Kimara King'ongo, na mimi ndo dereva hiyo gari. Kutoka Dar es Salaam naenda Kinole Milimani Tegetero. Ajali imetokea jana saa 4 usiku.
Ilikuwaje likatokeaje?
Kulikuwa kuna kakona fulani karefu kakali, kwa tairi ya mbele ikakanyaga jiwe, gari ikahama. Kwa hiyo hama ile tairi ikaenda ikatumbukia kwenye nani, kwenye ukingo wa lile zege ilipoishia. Kwa ndo gari nzima ikawa imevutwa, ndio kaenda kubimbilika kule chini.
Amina Thabiti Makusi. Juzi mtoto wa mjomba wangu kagongwa na lori, kagongwa vibaya. Lori limeondoka, alikuwa na pikipiki yote haieleweki ilikoondoka. Kwa hiyo tumeenda pale nyumbani, inabidi tusafirishe turudishe huku nyumbani. Na kosta tatu na gari ndogo moja, lakini gari tuliyoweka marehemu ndio sisi tulioumia. Tumekuja vizuri karibia kufika huko nyumbani, ndio gari limeanguka limebimbilika mara tano. Yaani mpaka tumepona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wengine babake mkubwa kafia hapo hapo na mtoto mwingine naye kafia hapo hapo. Sisi watu 30 wote majeruhi tupo. Kwa hiyo wote tuko tumeanzia Kinole mpaka Mkuyuni mpaka hadi tunafika huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu tumewaacha wanazikao marehemu waliokufa. Mpaka nimefika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko na mwanangu, naye mwanangu hali mbaya sio nzuri.
Pole. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Asante. Kwa majina naitwa Bilai Isa, ni daktari pia ni mratibu wa huduma za tiba katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Siku ya leo kuanzia saa 12 tulipata majeruhi watatu na saa 5 tukapata majeruhi wanne.
Ambao ilitokana na ajali ya Costa iliyotokea maeneo ya Mkuyuni. Kwa hiyo idadi inafika 7, wanne wa kike, watatu wa kiume. Kwa hali zao mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri, zinaendelea na matibabu na mmoja wapo amesharuhusiwa. Kwa hiyo wanabaki wagonjwa, amini majeruhi 6 ambao wako wodini. Hali zao zinaendelea vizuri, hakuna wagonjwa ambao wako serious sana ambao wanahitaji ICU care au ambao wanaweza wakapewa referral. Kwa hiyo wote wanaendelea vizuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.